Ndugu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunatafakari Injili ya Luka sura ya 13 aya 22 hadi ya 30 ambayo tulisikia sasa hivi. Huu ni ujumbe wenye uzito mkubwa kuhusu wokovu, njia ya kuokolewa na onyo kwa kila mmoja wetu kwamba wokovu si jambo la kuchukulia kirahisi. Yesu anatufundisha juu ya mlango mwembamba, kujitahidi kwa bidii na ukweli kwamba si kila mtu anayesema ni Mkristo ataingia kwenye ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Injili inaanza na swala la msingi. Ni wachache watakaookolewa. Mtu mmoja alimuuliza Yesu, je, ni wachache watakaookolewa? Swali hili linagusa roho ya kila mmoja wetu. Kila mtu anajiuliza, nitaokolewa kweli? Yesu hakumjibu kwa namba au takwimu. Badala yake alimwonyesha njia. Jitahidini kuingia kwa kupitia mlango mwembamba. Ndugu zangu, hii inamaanisha wokovu si jambo la kufikiria tu, bali ni safari ya kujitahidi kushinda vikwazo na kuchagua njia inayompendeza Mungu. Mlango mwembamba maana yake ni nini? Yesu anasema jitahidini kuingia kwa mlango mwembamba. Mlango mwembamba unamaanisha maisha ya nidhamu, toba ya kweli na kumfuata Kristo bila unafiki. Sio njia pana ya starehe, dhambi na maisha ya juu juu ya kidini. Wengi wanapenda njia pana, ibada bila toba, majina bila matendo, utukufu wa ulimwengu bila kujinyima. Lakini Yesu anasema wokovu unapita kwenye mlango mwembamba tu. Na pia Yesu anasema kuhusu hatari ya kuchelewa. Yesu anatoa onyo. Mwenye nyumba atakapofunga mlango, mtasimama nje mkigonga na kusema, Bwana, tufungulie. Lakini atajibu, sijui mlipotoka. Ndugu wapendwa, hii ni picha ya hukumu ya mwisho. Kuna hatari ya kuchelewa kufanya toba. Wengi watasema, tumekula na kunywa nawe, tumekusikia ukifundisha. Lakini Yesu atasema, ninyi watenda maovu, tokeni kwangu. Ndugu zangu, hii inatufundisha kuwa sio kujua habari za Yesu pekee ndiyo kunatupa wokovu.
Bali ni kuishi kwa uaminifu katika njia zake. Yesu anatufundisha pia ufalme wa Mungu uko wazi kwa wote. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu anasema watu watakuja kutoka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, nao wataketi mezani katika ufalme wa Mungu. Hii ni habari njema. Kwa sababu gani? Wokovu si wa Wayahudi peke, si wa taifa fulani peke, si wa matajiri au maskini peke. Ni zawadi ya Mungu kwa wote wanaoamini na kumfuata Kristo. Lakini Yesu anaongeza maneno yenye changamoto. Wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Ndugu wapendwa, hii inamaanisha tusijivunie dini, kabila, nafasi au desturi. Mungu huangalia moyo. Wale tunaowadharau wanaweza kututangulia mbinguni kama sisi tutakuwa wavivu kiroho. Ndugu zangu wapendwa, mafunzo ya kwetu ya leo, ya kwanza, toba ya kweli ni lazima. Tusichelewe kubadilika. Ya pili, kujitahidi kwa bidii. Wokovu si wa wavivu. Tunapaswa kupigana na majaribu na kuishi maisha ya sala, imani na upendo. Ya tatu, usidharau yeyote. Wala tunawaona wa mwisho huenda wakawa mbele yetu katika ufalme wa Mungu. La nne, kujitathmini binafsi. Tusipoteze muda tukiwahukumu wengine kama wataokolewa au la. Kila mmoja afanye bidii aingie kwa mlango mwembamba. Ndugu zangu wapendwa, Injili ya leo ni mwaliko wa kibinafsi. Yesu anatuambia, jitahidini kuingia kwa mlango mwembamba. Mlango huu ni Kristo mwenyewe, njia, ukweli na uzima. Tuchague kumfuata kwa moyo wa kweli, tusichelewe kufanya toba na tuishi maisha ya imani ya vitendo. Tunapoendelea kushiriki misa takatifu, tuombe au tusali kwa Mwenyezi Mungu. Ee Bwana Yesu Kristo, tusaidie tusipuuze wokovu. Tufungue macho tuyatazame maisha yetu. Tujalie nguvu ya kupigana vita vya kiroho na kuingia kwa mlango mwembamba, ila siku ya mwisho tuwe miongoni mwa wale watakaoketi mezani katika ufalme wa Baba yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.